Karibu tena katika 360 ya Clouds TV. Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, mara nyingi tutakuwa tuna ndugu zetu ambao ni wasanii, wana michezo, tunaangalia jukwaa la sanaa kwa ujumla katika upana wake. Na tumetoka kumsikiliza au kumtazama ndugu yetu Mtitu ambaye ni mwongozaji wa filamu hapa nyumbani Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania, nikizungumzia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ambako Kiswahili kinasikika vizuri sana. Na sasa pia tunaye mkongwe mwingine. Huyu tumuite mkulungwa huyu.
Mkurungwa huyu sio mkongwe.
Huyu mkulungwa, mmoja kati ya wakulungwa wachache ambao wamebaki katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Si mwingine bana, namzungumzia Prince Dully Sykes, lakini sijui kama bado analitumia jina la Prince au vipi, lakini tutapata kusikia. Dully, habari sasa hizi?
Salama za kwako bro?
Upo mwenyekiti?
Nipo kabisa.
Yupo Mkurungwa.
Huyo muuni ananiita mwenyekiti. Sasa ukimuuliza mimi mwenyekiti wa nini, hana jibu.
Eh. Ila tu mwenyekiti mwenyekiti.
Sasa ndo muulize mimi mwenyekiti wa nini?
Dully ni mwenyekiti wa nini?
Unajua mimi na Dully tumekutana miaka mingi sana.
Eh.
Hata hii miaka 21 ambayo tunasherehekea kuzaliwa kwa Clouds.
Mm.
Nafikiri tulikutana miaka hiyo hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tuna kona zetu tunakutana kutana sana. Yeye akawa anaonekana ameegemea sana upande mmoja, nikasema kwa nini usiwe mwenyekiti kabisa?
Ah, okay.
Yaani upande ule wa kina nani, unaona bana ile jinsia tofauti.
Mm. Mm.
Sasa wewe mwenyekiti.
So mwenyekiti.
Wewe mwenyekiti wao.
Ah, okay.
Kwa hiyo nikiona naye mimi wasemaiti Dully wala ndio tunaitana mwenyekiti, mwenyekiti basi.
Ndio mwenyekiti.
Bwana Dully Sykes, karibu sana.
Asante, shukran.
Habari za mihangaiko?
Safi kabisa.
Nafurahi kukuona hapa kwa sababu kama ambavyo nimesema awali ni kwamba tumekuwa wote kwa muda mrefu sana katika tasnia ya muziki na hatuwezi kutaja ni wapi na wapi, lakini leo tuangalie tu namna ambavyo wewe umekuwa katika muziki.
Ndio. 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 Ndio.
Umekuwa katika tasnia hii kwa muda mrefu, na mtu yoyote ambaye akisema au akizungumza bana, vipi unamjua Dully Sykes? Sidhani kama jibu litakuwa hapana kwa watu wa umri fulani fulani, hasa tukizungumzia kizazi ambacho sasa hivi kinafikisha miaka 21 ambao ni sawa na umri wa Clouds. Dully Sykes ni jina ambalo liko vizuri kabisa na linajulikana, limejenga misingi yake.
Ndio.
Miaka 21 ya Clouds. Na wewe sasa hivi ndugu yangu najua kidogo unakuwa mtu mzima sasa, yale machachari yako ya miaka ile kama unayaacha, unakimbilia kwenye 40 fulani, kwenye 40 fulani, yani kama vile umekuwa katika tasnia
Nawachia vijana wangu, watoto wangu. Ndo nimetimiza 40 leo.
Leo.
40 leo.
Happy birthday kaka.
Thanks. Leo ndo
Hongera sana.
Leo birthday.
nimetimiza 40.
Mwenyekiti, hongera sana.
Asante.
Hongera sana. Kumbe zina save bwana, unaona bwana. Kwa hiyo sasa tuzungumzie hili. Miaka 21 ya Clouds na maisha yako ndani ya sanaa katika miaka 21.
Okay.
Unasema una kipi cha kuzungumza?
Kwanza naweza kusema Clouds ni mlezi wa kwangu. Clouds ni mzazi wangu kwenye tasnia yangu ambayo mimi naifanya mziki wangu, kwa sababu hata mara ya kwanza nasikika kwa weledi kabisa, yani watu wakasikia vizuri, wakamsikia Dully Sykes kwa mara ya kwanza nimesikika kupitia Clouds. Nimekuwa rafiki mzuri kwa miaka mingi na Clouds wamekuwa marafiki wazuri kwa miaka mingi sana na mimi. Kuna milima na mabonde, mafunzo, nimefunzwa vingi sana na Clouds. Naijua ndani kabisa, yani utafikiri mimi hapa ni mmoja kati ya wafanyakazi walioanza Clouds kabisa ndani. Na wajua waanzaji, naijua ofisi ya kwanza ya Clouds, naijua ofisi ya pili, naijua ofisi ya tatu, naifahamu vizuri. Yani Clouds imehama kutoka hatua ya kwanza mpaka hapa palipofikia, mpaka kuona vitu vingi hivi leo mimi naviona.
Kwa mara ya kwanza ulisikika Clouds kama unavyozungumza. Unaweza kukumbuka ni nyimbo gani ambayo ilisikika kwa mara ya kwanza Clouds kutoka katika akili yako?
Zilisikika kwenye redio nyingi, ilisikika kwenye redio nyingi, lakini mara ya kwanza kusikika Clouds ndio umaarufu wangu mimi ulipoanza. Ilikuwa mwaka 99 mwishoni. Mwishoni kabisa. Yani wimbo ulianza kutoka 99 mwishoni, lakini kwenye kuhit ulianza kusogea kwenye miaka 2000, lakini kuanza kupigwa wimbo wangu kabisa ilikuwa ni 99 mwishoni, wakati Clouds yenyewe ndio nafikiri ilianzishwa mwaka huo.
Wimbo gani?
Julieta.
Hebu tupe kidogo, kidogo tu. Unajua kwanza kuna kitu kimoja nataka tupe kidogo. Wewe pia ni unatengeneza historia kati ya wanamuziki wa muziki wa kizazi kipya Bongo Flava, waimbaji.
Cha waimbaji.
Ndio nilikuwa nakuja hapo.
Kwa sababu
Kama watu wengi waliingia katika Bongo Flava lakini walikuwa na rap.
Ndio.
Lakini wewe ulivyoingia, uliingia tofauti, walikuwa na foka foka, wewe ukaja
Oh, foka foka.
Yeah.
na style ya kuimba.
Nikaimba.
Tupe kipande kidogo tu kwa sababu Julieta.
Julieta, nakupenda kwa dhati, lakini majirani wanachombeza unafiki, na pia kwa Mola ya Mungu sikuachi, penzi letu bado liko pale kwenye chati. Ah, Julieta mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati. Nakupenda mpenzi, penzi letu bado liko pale kwenye chati. Aha, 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 penzi letu. Yes.
Safi sana. Naikumbuka sana hiyo track ilitikisa kwelikweli.
Sana.
Julieta.
Sana.
Sasa unafikiri Julieta kusikika kwako kupitia Clouds FM, maana tulikuwa bado tuko kitega uchumi.
Kipindi hicho na ofisi ilikuwa moja, yani chumba kimoja tu.
Ili
Ghorofa 14 nakumbuka kulikuwa kuna chumba kimoja, afu iko chumba yani hamwezi kupishana watu, hamwezi kuingia zaidi ya watu watatu au wanne.
ndio.
Mkizidi sana watano ndani. Na mkizidi sana pale watano, na maana kulikuwa kuna kingazi unapanda kwa juu. Naona pale ndio kulikuwa ni transmission, kitu kama hicho tuseme ni transmission nasema pale juu hapo tu. Yani hapo hapo kachumba tu hivi.
Movement sasa ya Julieta ndani ya Clouds na wewe katika welfare yako, yani sasa nimetoa Julieta na imesikika Clouds. Kitu gani kilitokea baada ya Julieta?
Oh, nilikuwa mkubwa sana. Alafu nilikuwa mdogo kipindi kile, lakini jina langu lilikuwa lina ukubwa sana kwa kipindi kile. Na kiukweli siku ya kwanza nasikika na kwenye nimesikika kwenye radio zingine nilikuwa napiga, lakini ngoma ilikuwa haina ukubwa huo. Lakini siku naambiwa na rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Abasilengwe ameniambia kwamba ananunua sigara, anasema kwamba nasikia wimbo wako, wimbo wenu unapigwa, kwa sababu sisi tulikuwa kwenye kundi unapigwa. Lakini sasa by then kundi lilikuwa tayari lishakufa. Alafu mimi ndo ni mtunzi wa ile ngoma, mimi ndo nimewapa, mimi niliwapa mashairi wale wakatoa pesa kwenda kutoa hiyo track kurekodi. Kwa hiyo wimbo ni wa kwangu. Kwa hiyo nikaona nikimbie haraka, ina maana hata wale wenzangu wangeweza kukimbia haraka kwenda kule au akijitambulisha mmoja, wimbo ungekuwa ni wa kwake. Lakini nilichukua fursa ya kuona kwamba hapa hii ni nafasi, wimbo ushaanza kupigwa Clouds, ngoja nikimbie. Kukimbia nikaenda mpaka pale nikiwa miguu michafu kabisa, nikakutana na Ruge pamoja na Kusaga marehemu pamoja na Mr. Kusaga. Nikakutana, nakumbuka ilikuwa asubuhi, dadangu Lady Jaydee ndo aliupiga ule wimbo. Nikaenda kipindi hicho nikasema kwamba mimi ni msanii, mimi ndo msanii nioimba Julieta.
Kipindi hicho bado ni mtangazaji JD.
Hawakuamini. Wakasema imba kama ulivyosema hivyo hapo, kaweka beat, kwa sababu zamani ukieta peleka CD unakuta beat, unakuta beat chorus na wimbo. Kwa hiyo Nelly nani nikawaimbia. Kiukweli kabisa nilifarijika na ukubwa wangu ulianzia pale baada ya kupigwa Clouds.
Sawa sawa. Na Clouds ndani ya miaka hii 21 katika tasnia ya muziki kwa ujumla. Sawa, hivi bado tunaita muziki wa kizazi kipya? Kwa sababu
Kizazi kipya.
Kizazi
yani ipo inakuwa ni endelevu, sio?
Kwa sababu ni mziki ambao kama mimi nimeuanzisha, au kina kaka zangu kwenye upande wa rap kina Mr. Two na wengine wameuanzisha, basi kuna wengine wakija wale ni vizazi vidogo ndo vinakuja, ndo kizazi kipya kile kikija kinachukua mziki na ndo mziki wa kizazi kipya.
Sawa, ndo nakuja hapo sasa. Sawa, miaka 21 na wewe ulikuwa ni mmoja kati ya wasanii wa kwanza kabisa kwamba kusikika kupitia Clouds FM.
Yeah.
Miaka 21.
Yeah.
Unafikiri Clouds imejenga taswira gani kwa vijana kwa ujumla?
Kiukweli
Wasanii, watu wa vitu tofauti tofauti, lakini wasanii zaidi, kwa sababu na wewe ni msanii wa Bongo Flava, ni mwanamuziki.
ni kama funzo ama chuo niseme, ni chuo kwa sababu tumejifunza mengi kupitia Clouds. Kwetu sisi tunachukulia ni kama chuo, tumejifunza wengi, yani wasanii wengi walianza kupendeza. Wasanii wengine unajua walikuwa wanakwenda wanakuja Clouds wakiwa rough, lakini wanakuja wanaambiwa bwana, msanii hataki kuwa hivi, ukija next time inabidi upendeze. Wanakuwa naelewa kumbe hata tukifika eneo lile inabidi tuwe vipi. Acha tu hivyo, vitu vingi sana yani tulijifunza vitu vingi sana kutengenezwa kuwa mastaa wa kweli, na kama hivi tumekuwa mastaa wakubwa na wa kweli kabisa, hata mionekano yetu unaona kabisa kwamba yule ni star pale.
Na kimafanikio sasa, unajua kuna vyombo mbalimbali vime play role yake kuwafikisha nyinyi hapo mlipo. Mafanikio yako uliyopata kupitia Clouds ndani ya miaka 21, niseme kama wewe
Makubwa mengi sana kuyaorodhesha hapa
tamaliza kipindi
nitamaliza nini mengi sana, kwa sababu kiukweli ilinifungulia dunia.
ukawa unachokitaka.
Ilinifungulia dunia. Nafikiri hata studio yangu ya kwanza ya Dhahabu Records pesa ilikuwa imetoka Clouds, kwa sababu nilipiga show za Fiesta, baadaye ndo nikanunua vyombo vya studio vyote. Vitu vingi, yani sitaki kuzungumza mafanikio mangapi ilinipa.
Haya, mimi nikuulize Dully mambo kama matatu. La kwanza, wanasema life begins at 40. Leo na lolote unapotimiza birthday yako leo, unapoanza phase nyingine ya maisha. Leo Ijumaa hii mwanana, una jambo lako lolote au tukubebee tu keki tukuletee nyumbani tukalale baada hapo?
Kwanza nimeingia kwenye miaka 40 na vitu viwili. Kwanza kabisa nimeingia na kuelewa, kwa sababu nilikuwa sijawahi kujiandikisha COSOTA. Samani, naomba kuzungumzia hili. Nilikuwa sijawahi kuingia COSOTA, lakini nimekuja kujua umuhimu wa COSOTA baada ya kuingia miaka 40. Miaka yote hiyo nilikuwa sijajiandikisha, lakini nimejua kwa sababu zile haki zangu nilikuwa sijapata. Mziki bado nilikuwa na udai kwa miaka 21 sasa. Lakini nafikiri COSOTA wanaenda kunitengenezea ndoto, Mungu akipenda. Napenda kumshukuru dada Dorin ambaye yeye ni kiongozi pale, kwa sababu wamenipigania na wanataka haki itendeke kupitia makampuni ambayo nafanya nayo kazi, kwa sababu unajua sisi wasanii wengine kama mimi sina elimu, mwingine anakuwa kipindi kile nilianza mdogo sana, alafu kwa hiyo kuna mikataba ilifanyika ya
Kukunyonya.
kunisema sio wanasema ku blackmail, eh? Kuni sijui kufanyaje, sijui niseme hivyo, ya utapeli alafu yeah, hivyo.
Mikataba ya utapeli tapeli.
Kwa hiyo napenda kuwashukuru COSOTA, lakini pia ningependa kuambia wapenzi wa mziki wangu kwamba leo mimi nimezaliwa, nimefikisha miaka 40, na namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mama yangu kipenzi Bi Sofia, lakini pia nitamshukuru baba yangu kipenzi Mr. Ebby Sykes, Mungu amlaze mahala pema peponi inshallah.
Amen.
Na nitakuwa na party pale Havoc leo.
Eh?
Leo nitakuwa Havoc. Kwa hiyo hata nyinyi nitawakaribisha, naomba mje pale, mambo yako yatakuwepo bwana wewe.
Zamani hiyo.
Sasa hivi ushavuta jiko. Safi. Kwa hiyo karibuni, mimi napenda kuwakaribisha washikaji pale Havoc leo nitakuwepo na nitakuwa na show pamoja, tunakata keki pale.
Okay.
Kwa hiyo njooni tukate keki pamoja Havoc pale. Kuanzia saa 2 milango itakuwa wazi, kwa hiyo watu waje Havoc.
Okay. Ulisema ukifikisha miaka 50 utaoa na utamrejea Mwenyezi Mungu.
Hapana. Hiyo ni sawa.
Hiyo ni sawa.
Hiyo kumrejea Mwenyezi Mungu ni sawa, lakini kwenye swala la kuoa hapo naweza kuoa kabla sijafikisha miaka
Ha?
Una watoto?
50. Na watoto 6, wa mwisho yani mdogo nimepata Ijumaa. Na tumepishana siku 7 tu.
Na watoto sita, mama mmoja.
Mama tofauti bro.
Wote sita ni mama sita.
Mama kwa
Mama tofauti.
yaani sita.
Unaweza kuwa na mama mmoja ukazaa watoto hata 10, lakini wote wale wasije hata kukutembelea kaburini.
Sawa. Sawa sawa.
Sababu wote wana akili
Una
Lakini wafanana.
zinafanana, lakini ukiwa tofauti mwingine atafikiria hivi nikamwekea ubani mzee hivi, ndio vitu kama hivyo. Ukiwa na watoto wa tofauti tofauti pia inasaidia.
sita, watoto sita, mama zao sita, si ndio?
Kama mimi mwenyewe baba yangu watoto tulipata
Sawa. Ni jambo la heri. Nilikuwa nataka niulize tu kitu kimoja. Sasa mawasiliano kati ya hao kina mama sita na watoto sita pamoja na wewe mwenyewe.
Wao wasiliane kwa jirani nini? Wao wanawasiliana baba yao.
Yaani mawasiliano yakoje katika pengine kuna kuwasiliana kwa kawaida tu, baba fulani hujambo, unaendeleaje huko, imeishia hapo.
Mimi mawasiliano
Lakini kuna mawasiliano mengine ambayo yanakwenda beyond. Kwa mfano labda jinsi ambavyo unaweza ukazi accommodate hizi familia sita, kwamba ni wamama sita na watoto sita,
mimi nadili na watoto wangu tu kama baba, na nawakutanisha watoto wangu.
kama baba
Yaani watoto wangu wenyewe wanajuana.
wanajuana.
Hivi nataka nibebe watoto wote nipeleke wakamwone mdogo wao.
Ah, pale na wiki sasa.
Ana wiki. Kwa hiyo inshallah, unajua ninavyokutanisha watoto wangu jinsi ninavyoishi nao, nawakutanisha na kuongea nao. Si nawakutanisha tu hivi bana nyinyi ndugu, naongea nao. Naona nyinyi ni baba huyu,
Moja.
yani nyinyi ni ndugu moja. Ndugu moja na maana nahitaji upendo kati yenu, sio leo, hata kesho sipo, lakini nyinyi pendaneni kama ndugu.
Sikilizaneni. Alafu nawajengea kwamba huyu ni mkubwa, huyu ni amefuata, huyu ni... Kwa hiyo wanaheshimiana na wanaamkiana watoto wangu.
Mkubwa ana miaka mingapi leo?
17.
Ha?
Lakini wote wanamwamkia kaka yao.
Eh bwana.
Hao wadogo wote wanapiga kaka.
Wanamkia kaka yao, na wale wadogo wengine wanamkia dada zao.
Na
Katika hao watoto kuna mmoja anaelekea kwa kwenye music.
Wengi.
Ha?
Yeah.
Watakuwa hapo kile.
Ah, watoto wangu hawezi mimi watoto wangu siwapeleki hivyo. Ah, no.
Wewe sio watoto wako hawajumuiki.
No, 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 no.
kitu kimoja Dully, katika hao watoto umesema mmoja ndio mdogo wa sita ambaye umesema ana umri gani?
Eh.
Huyo wa mwisho.
Ana siku 7. Yaani leo
Leo wiki leo.
Wiki eh?
ndo wiki leo eh.
Sasa hao wengine watano wanaishi na mama yao au wanaishi nao?
Anaitwa Maradona.
Ha?
Anaitwa Maradona.
Huyo alizaliwa juzi.
Jina lake Abby Sykes, jina la babangu, lakini aka Maradona ama unaweza kumuita Dona.
Sawa sawa. Swali langu sio kama umelipata vizuri.
Dona.
Sema katika hao watoto watano sasa ambao ni wakubwa kidogo, wanaishi na mama zao au unaishi nao wewe?
Huwa naishi nao kama huyu mtoto wangu wa tatu niliishi naye mwaka huu, mimi ndo kabla hujaisha. Nimekaa naye amemaliza shule pale Fountain Gate. Kwa hiyo nimemtoa amerudi kwa mama yake. Kwa hiyo mimi nakuwa nafanya hivyo, na watoto nikichukua labda shule ndo nakaa nao na wanasoma, wanamaliza,
Miaka 21 ya Clouds. Jinsi unavyoitazama, yani kuanzia ile day one pengine na kufikisha miaka 21 ambayo ilikuwa ni Desemba 2 ya mwaka huu wa 2020.
2.
Tulikotoka, tulipo na tunakoelekea, unaweza kaongea kitu gani kwa ujumla?
Yani Clouds niseme vipi? Yani Clouds niseme kwamba ukuaji wake ni kama tembo.
Kimaanisha
Tembo anapokuwa anakuwa kila siku na anakuwa kwa miaka mingi sana, lakini anazidi kuwa mkubwa. Lakini hata akitetereka aseme akonde, huwezi kusema kwamba tembo kakonda yuko sawa na mbwa.
Ye tembo ana shida sana yule. Tembo amekonda yule.
sasa unamtofautisha na nani?
Lakini huwezi kumtofautisha ukondaji wake, huwezi kutofautisha na ukondaji wa mbwa. Yaani mbwa atakonda atazidi kuwa mdogo, lakini tembo atakonda atazidi kuwa mkubwa vile vile.
Na huyo ndo Clouds.
Yes.
Sawa.
Bwana mimi sina la ziada. Kuna uchakavu leo mlangoni?
Leo kuna teni pale.
10. Ah, sio mkubwa sana. Masai shuka moja ta.
Teni la kokoto.
Na kuna wana wengine wanakuja kusupport nini?
Pale kuna Manara pale.
Ha?
Manara
Eh?
nyekundu yako moja pale unaingia nayo.
Nasema kuna watu ambao pengine wana ni wakongwe wenzio kwamba tumetoka mbali mwana, unajua lazima tukampige tafu nini.
Kupiga voko au kuja kutembea.
Leo wasanii watakuwepo.
Pia hata wale watu ambao watakuwa wameondokana, wametoa ntese jioni yao pale. Wasema bana
Nteze John au George Masatu.
John Kimara.
Nteze Masatu, Masatu 5 eh?
Nteze John teni.
10.
Teni Masatu alikuwa anavaa namba 5 eh?
George Masai.
George Masatu. Kweli.
Kuna wana watakuja kupiga tafu kidogo uliotoka nao mbali. Kwa mfano mtu kama Professor J, watu kama kina Mwana FA, na wazungumza hao ni kwamba ukiangalia yani umri wenu ni kama sawa, lakini pia mmeanza game mkiwa karibu sawa.
Kweli kweli wale ni kaka zangu, japo FA ni kakangu wa miezi. Professor J kakangu wa miaka 5, 4. Kanipita kama miaka 4 hivi. No, 4 3. 4 3 hapo.
Watu wa namna hiyo utawaona mle ndani, yaani wa kushika kipaza sauti au kuna selection yako umeshaifanya?
Sidhani kwa sababu naona Professor J bado yuko Mikumi nafikiri.
Sawa.
Na Mheshimiwa Hamisi nafikiri yuko Dodoma.
Sawa. Yaani nimetoa tu mfano huo, yaani watu wa namna hiyo.
Yupo kikazi.
Au tutakuwa na kizazi kipya.
Kwa sababu tatizo wewe unajua umewataja watu ambao wana majukumu sana.
Sawa.
Yaani hata kama wasipotokea sitowalaumu kwa sababu ni watu wenye majukumu.
Wajibu. Kwa sababu zote zinaeleweka.
Sawa.
Lakini wapo wasanii ambao watakuja.
Watasindikiza. Tutakata keki pamoja.
Yaani tutegemee tu kwamba twende pale kwenye 40 ya ndugu yetu Dully, lakini mambo yatakuwa hivi, si ndio?
40 ya nini?
40 nini?
Si ya umri.
Ha.
Sema vizuri sasa.
Sema vizuri bwana, mbona unataka kunitisha tena 40 tena ndugu yangu?
Kaogopa.
Mimi ndo kwanza nimeanza eh?
Ndio kwanza tumeanza.
Ndio kwanza, ndio kwanza asubuhi.
Miaka 40 tangu kuzaliwa kwako.
Bwana.
40 akajua ndele ile nyingine.
Sasa tuko kwenye 40 sasa. Nikabidi nyamaze kwanza.
Mwenyekiti, mbona unakuwa muoga?
Hapana kwa kweli.
Wote tunataka kwenda peponi lakini sio haraka kiasi hicho.
Unajua kabla tujaanza kuonekana hapa, Dully alichomekea kitu kimoja kuhusiana na masuala ya imani. Uliniambia nini? Hebu rudia kidogo kwa faida ya rafiki yetu ambaye anatazama kwamba ukifuata sijui,
Okay.
Ukifata vitu vya, yani karma za Mwenyezi Mungu. Kwa mfano Mwenyezi Mungu amekupa upendo, lakini ukaupotezea upendo, basi na upendo pia utakukimbia.
tupe tafsiri yake kidogo sasa.
Kama Mungu alikupa moyo wa kupenda wenzako, lakini ukaona ule upendo wako wewe wa kupenda wenzako si kitu, basi hata wenzako watakuchukia. Mungu alikupa karma ya kujua Qur'an ama kitabu chochote cha Mungu, sawa, alafu ukapotezea na ulishashika kwa kipindi cha kuhimizwa, labda baba yako au mwalimu wako au amekuhimiza kujua, baadaye wewe ukapotezea, basi hutofika hata miaka miwili utasahau hata upewe kitabu. Kwa hiyo vya Mungu tuvifatishe.
Na kwenye muziki ni hivi hivi ikitokea.
Na mziki hivyo hivyo pia, kwa sababu Mungu, kwa sababu mziki si una uimbaji, unajua ni zawadi ya Mungu, eh? Sio kila mtu anaweza kaimba.
Kweli.
Sawa.
Kwa hiyo unapopenda upendo, kwa sababu hata dini ya kweli ni upendo. Kama una upendo, yani kumna upendo, hakuna kitu.
Hamna kitu.
Hata kama una swali unaingia msikitini au kanisani kila siku unaingia, kama hauna upendo basi hamna kitu.
Hamna kitu.
Huwezi kuwa mwenye dini ya kweli ni upendo.
Sawa. Dully Sykes, tunasema sisi kwetu Clouds huu ni msimu wa shukrani na tunashukuru sana, tunashukuru kwa mara ya 21. Unaona, kwa sababu tumetimiza miaka 21 tangu kuwepo katika dunia hii kama kituo cha habari ambacho tunahabarisha, tunatoa burudani, tunajua umri mkubwa sana.
Umri huo. Binti hapo kashakuletea watoto wawili au watatu, mkubwa.
Kabisa. Kabisa kibongobongo.
Umeweka ndani na kashaleta watoto watatu.
Naona bwana. Labda tupe tu neno lako moja tu la shukrani kwa supporters, kwa wale ambao walikujenga mpaka kufikia hapa leo. Si hatua ndogo Dully.
Kiukweli, kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa uongozi mzima wa Clouds tangu unaanza, waliokuwepo na ambao hawapo, ambao hawapo hapa kikazi na hawapo kidunia pia. Mi napenda kutoa shukrani kwao kwa sababu walinipigania mpaka kufika hapa. Mr. Kusaga, Mr. Ruge Champ, rest in peace.
Rest in peace.
Kwa hiyo na wengine wote ambao wamepigana kiukweli na bado wameacha mizizi ambayo leo hii nikikwambia nasaidiwa na wao wakina Fauzia, yani nawashukuru sana kiukweli.
Yuko bwana Seba pia mwanao siku nyingi.
Mr. Seba, kwa sababu Seba ni amekuwa rafiki wa kila siku kwangu. Yani ni bosi wangu, ni kaka yangu, lakini pia ni rafiki sana kwangu. Ni kila na siwezi, yani kuna wengi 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 wakina waliotoka, wakina Suka, wakina Keri, nani na idara ya mziki ni watu wangu, rafiki zangu, ma DJs, yani hawachoki kunibeba. Yani nyinyi kwa mfano niseme kwenu nyinyi hamchoki kunibeba.
David Kimbe anasema mpe hongera sana legend hapo, japo sitamsahau yeye Dully na Baisa walitufanya tukachezea kichapo cha nguvu tena la bomba la maji kutoka kwa baba wa rafiki yetu baada ya kutoroka kwenda kwenye show yao. Vijana wa Tangibovu Mbezi Beach walitufanya tukawa tunavimba kipindi cha miaka 2000 kwa sababu yao. Kimbe hapa nimesema.
Okay, safi sana.
Asante.
Shukrani sana rafiki na mdau wa Clouds TV 360. Hadi hapo ndo tunakamilisha, na kama ambavyo na ilivyo ada yetu kila siku za Ijumaa tunakuwa na vikorombwezo kama hivi. Leo tulikuwa naye Dully Sykes hapa, tumefurahi sana, mwana kabisa, mwana familia, mkulungwa mwenzetu, au sio bwana Mkulungwa, mwenyekiti mwenyekiti.
Mwenyekiti.
Lakini pia tumeangalia pia tasnia ya filamu kwa hapa nyumbani, tulikuwa naye bwana Mtitu, tulikuwa naye na Madam Sophie ambaye kesho pia kuna shughuli yao, na kama ulikuwa unatambua ni kwamba jana ilikuwa ni siku ya ulemavu duniani, kwa wenyewe kesho wameandaa matembezi ya hiari kuchangia kampeni yao ambayo inahusisha sana na masuala ya usafi katika ishu za vyoo, kwamba walemavu wengi wamekutana na changamoto katika vitu mbalimbali, kuna sehemu ambazo zinakwamisha kufikia ndoto zao. Sam, una cha kuongeza?
Hapana.
Tukutane vipi baadaye?
Kesho ni Miss Tanzania.
Kesho Miss Tanzania tukutane JNCC kama kawaida.
Safi sana. Mimi naitwa weka
Na kiti changu maalum pale.
Baadaye msikose.
sasa weka mbele.
Mbele ya nani?
Si pale kabisa roho ya kwanza.
Unaongelea leo jioni au kesho?
Kesho.
Na leo vipi sasa?
Hatuanze leo jioni.
Sasa leo si leo.
Leo tunaanza leo, kesho Miss Tanzania.
Mimi nazungumzia hii kwanza.
Na hiyo naichukua mimi kesho, inabidi nije Miss Tanzania.
Lakini kwa sababu jamani birthday yake leo itabidi apite kwa Seba pale achukue kadi moja.
Akachukue kadi moja yeye. Leo karibu na mlango ndo nitakapokuwa nimekaa.
Leo si Havoc.
Ndio.
Sasa hapo kwenye foleni nani anakuwa mbele kati yenu?
Sasa inabidi yule ambaye kidogo haonekani kwa sana atangulie mbele.
Acha ambako jiangalie mzee.
Au kama vipi kule kuna vile viatu fulani siku hizi vipo vile vya kupanga soli. Vipo tabadilisha. Bado mshukuru sana rafiki yangu Sam Sasali, mshukuru Baby Kabai na wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine. Crew nzima ya Clouds 360 hadi kufikia hapa basi tuonane siku ya Jumatatu. Jina langu naitwa Paul.